Na mimi nataka nikuulize William Ruto, wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years, alikubalia wewe kutembea hapa mlimani, si ndio? Alimzuia? Mbona wewe unatuzuia kutembea nyumbani kwetu? Uhuru Kenyatta never stopped you from coming to the mountain. Despite your differences, he allowed you free movement in the country. Here in the mountain, you are here more than he was. He never sent goons, he never sent police to stop you from coming to the mountain. Why are you trying to stop me from talking to my people? Do you think by stopping me from coming to my people, you can separate me from them? You can't. These people are with me 100%. That you must know by now. And there is nothing you can do about it. Nasema watoto from everywhere in the country, those who are qualified wakuja hapa. Lakini wale wa hapa who are qualified wapewe nafasi kwa hizi shule za hapa. Hatuwezi kuwa watoto wamepita na shule iko hapa nje, hapa Muhoho High School, hapa St. Francis Mangu, hapa Thika High School. Mtoto wa hapa wazazi wake walijenga hiyo shule, amepita vizuri, anapelekwa shule ya day Kericho, anapelekwa shule ya day Turkana, alafu mtoto wako na marks iko chini anakuja kwa hii shule. Na wale wenye huko watoto wetu wanapelekwa Northeastern wamekataa kujenga mashule. Wamepewa pesa mingi sana, lakini wamekataa kujenga mashule. Pesa imemwagwa mingi sana huko, lakini ukienda hakuna. There is nothing on the ground. Juzi nimesema mambo ya mfanyibiashara ako na mall pale Eastleigh, anafinya wakulima wetu wa mchele. Hao ma MPs wananipiga, wanatetea huyu mfanyibiashara. Lakini saa hii Garissa, Wajir, Mandera iko njaa, watu hawana chakula, ng'ombe haina chakula, haina maji. Hawaongei hiyo maneno ile inahusu watu ya Northeastern. Wanatetea mfanyibiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake. Na mimi natetea wakulima wa mchele, mimi natetea watu 1,100, hawa wanatetea mtu mmoja. Lakini watu wa Garissa, Mandera, Marsabit hawana chakula, hawana maji, hawatetei. So mimi nataka kuambia hao viongozi, please talk for your people. Don't talk for one businessman ambaye anahangaisha wafanyabiashara. Hata Wasomali wafanyabiashara wamenitafuta. Huyu mfanyabiashara moja amewaangamiza hao, amechukua biashara yote ya importation and supply. Wasomali rice traders, all of them out of business. Na hao waheshimiwa wa Northeastern wanatetea huyo, hawezi enda kutetea wananchi wale wako pale.